Praise Jesus. Praise King Jesus. Tusifu Yesu. Hallelujah. Kama umekaa na mtu amenyamaza, jamani, labda uko mahali pabaya. Uko mahali pabaya. Huyu jamaa akauza hati miliki ya kuwa mwana wa kwanza kwa sababu ya njaa. Njaa ikamate maadui zenu. Njaa ikamate waganga wenu. Njaa ikamate wanaowatesa, wanaowadharau wakuje kuwaomba, wanaosema wao ni superpower wakuje wainame kwa miguu yenu, wanaosema wanajua sana waaibishwe mbele yako, wanaosema wanafahamu sana wapigwe ukiona. Haleluya! Biblia inasema Yakobo akapewa birthright. Huyu jamaa aliuza akifikiria ni mchezo. Na si mchezo, it's God's doing. Mungu tayari alisema kwamba mkubwa atatumikia mdogo. Wanakuchukia kwa boma, labda wewe ni last born, na wanasema unajifanya wewe ndio mkubwa, haujifanyi. Mungu ndiye alisema mkubwa atatumikia mdogo. Kuna watu wamewakasirikia sababu ya urembo wenu. Nyinyi ni warembo kwa sababu Mungu alisema mkubwa atatumikia mdogo. Wanakuchukia sababu watoto wako wamesoma, labda wako na historia nzuri kuliko watoto wako. Ni Mungu alisema mkubwa atatumikia mdogo. Wanakuchukia kwa sababu unavaa vizuri. Hauvai vizuri kwa kupenda kwako tu. Mungu alisema mkubwa atatumikia mdogo. Wanakuchukia sababu umejenga, walijua huwezi jenga. Wanapoona nyumba yako inametameta, wanaanza vita. Mkubwa atatumikia mdogo. Unafanya biashara kawaida, wanadhania haiwezi kukulisha. Wanaona ukiendelea na miradi, wanakupiga vita, hawajui mkubwa atatumikia mdogo. Alikuacha akafikiria huwezi lea watoto, alisema wewe ni malaya, alikuita wewe ni mama mjinga, na leo umesomesha watoto. Huyo mwanaume anasikia vibaya, hajui Mungu alisema mkubwa atatumikia mdogo. Hey! Mwanamke mwenza anakusumbua, anakuchukia bure, anasema uko na madawa, wewe hauna madawa. Mungu alisema mkubwa. Nataka nikuhubirie, nataka nikuhubirie, nataka nikuhubirie. Walisema kuna corona, nikasema siwezi weka microphone chini. Walisema watu wasiende kanisani, nikasema nitakolea kwa wakati huo. Ndio maana nakuhubiria, maana nilijipanga na nitafanya chenye Mungu alitaka nifanye. Mkubwa atatumikia mdogo. Kama kuna mtu anakuonea kiwaru, atakutumikia. Kama kuna mtu anakutembelea, atakutumikia. Kama kuna mtu anakuchukia, atakutumikia. Kama kuna mtu anakuhangaisha, atakutumikia. Hallelujah! Wow! Hey! Hey! Woo! Sikia sasa, Mungu ndiye alisema. Huyu jamaa ameuza hati miliki ya kuwa mwana wa kwanza, anafikiria ni mchezo. Siku inafika, siku inafika. Isaka anasema nataka kukufa, nataka nikubariki. Anaambia Esau, hata kama alitoka wa kwanza, kwa Mungu haonekani wa kwanza. Hata kama kuna nywele mingi, kuna njia yenye tutatumikia, maana ni chakula Isaka anataka. Kuna kitu Isaka anaongea. Wakati Isaka anaongea, mama anasikia. Na Biblia inasema uchungu wa mwana aujuae ni mzazi. Kuna mama anasikia chenye naongea, chenye mama unasikia kiwa kwa watoto wako, kinaenda kuwa kwa watoto wako leo. Najua wanaitwa umbwa, wanaitwa ovyo, umezaa wasichana wanaitwa chura. Baraka zenye unasikia leo zikuwe juu ya watoto wako, zikuwe juu ya watoto wako leo, zikuwe juu ya watoto wako. Rebeka nasikie. Rebeka akaambia Yakobo, mwanangu, leo ni leo, Hii ndio siku ya baraka. Babako hajui chenye Mungu aliniambia. Mungu aliniambia wewe ni mkubwa kuliko Esau. Mtu mwenye umekaa hapa nakwambia wewe ni mkubwa kuliko Esau. Labda hauna degree kubwa, lakini wewe ni mkubwa kuliko Esau. Wewe ni mkubwa kuliko ule kilipendwa. Wewe ni mkubwa kuliko ile takataka. Nasema wewe ni mkubwa kuliko wewe anakusumbua. Nakamwambia mtoto wangu we, kama si leo hautapata. Baba yako amesema kuna njaa na amejua siku yake ya kufa imefika, na ameambia ndugu yako amletee chakula anachokipenda. Babako hajui mimi ndio bibi yake, mimi ndio najua vile babako anapenda. Sasa ameenda kutafuta msituni, na wewe tengeneza nyama, nitakwambia vile babako anapenda, pika vile babako anapenda. Lakini mama, sina manywele kama Esau. Nitakuvalisha ngozi, maana babako haoni. Kuna kitu kinaenda kufanyika leo kwa nyumba. Kuna neno linaenda kutokea. Yakobo akatengeneza chakula, mama akamfundisha, akamvalisha ngozi, akaleta kwa Isaka. Isaka akapata chakula na akasema, roho yangu inazimia ndani mwangu. Wewe ni nani? Mimi ni Esau. Sauti imekataa. Wewe si Esau. Hata kama sauti yako imekataa, nasema ni yako. Hata kama miaka inakataa, hata kama miaka inakataa, nasema ni yako. Hata kama siku zimepita, nasema ni yako. Hata kama uko na uchungu leo, nasema ni yako. Leta mkono kama wewe ni Esau. Ngozi ni ya Esau. Esau barikiwe. Esau uongezeke. Esau kuwe tajiri. Esau Mungu akupende. Nimekubariki, wacha nikule chakula. Alipokula chakula, Esau anatokea kule. Amepata chakula amechoka. Amepata nyama amechoka. Anaingia jikoni kupika, kumbe baraka zimeshapeanwa. Ambia shetani nimeshapewa. Ambia mke mwenza nimeshapewa. Ambia shemeji yako nimeshapewa. Ambia mama mkwe nishapewa. Ambia mwenye unafanya naye kazi nishapewa. Haleluya! Wakati Esau anaingia, anaambiwa kwamba baba, nimepata yenye unapata, yenye unapenda. Baba akamwambia, oh, ishapeana. Ilikuwa moja peke yake, sina ingine. Adui, hakuna baraka ingine. Ni hii yenye tumepata. Sisikii mtu akisema hivyo. Mganga, hakuna ingine. Ni hii yenye tumepata. Nataka mtu akuwe mwendawazimu hapa. Hakuna ingine, ni hii yenye tumepata. Kama unaamini ni hii, piga kelele. Kama unaamini ni hii, piga vigelegele. Kama unaamini ni hii, piga kelele. Hakuna ingine. Hakuna ingine. Hakuna ingine. Hakuna ingine. Hakuna ingine. Nishapata. Na hakuwa na maisha mengine. Biblia inasema ilikuwa ni mwisho wake na alikuwa anakufa. Ashapeana baraka, ashaongea neno la baraka, ashabariki, imeisha. Shetani hautapata, mganga hautapata, mwenye wivu hautapata, wewe mke mwenza hautapata. Kuna mtu amenyamaza na ninahubiri, ndugu yangu hautapata, unayenionea hautapata, unayechukia watoto wangu hautapata, unayekula na Biblia hautapata, unayenivuta hautapata. Haleluya! Sisikike!
Esau alisikia Yakobo, nitakuua. Na ujue ni ukweli. Mtu wa kwanza Kaini aliua Abel, na inataka kurudia. Oh, kuna mtu asikii chenye naongea. Umejua waliua baba yako, wanataka kukuua vile waliua babako. Kuna mtu ananisikia chenye naongea. Umejua hao ndio walimaliza mtoto wako na wanataka kuua mtoto mwingine. Kuna mtu amenyamaza hapa. Umejua hivyo ndio walifanya kazi ikaisha, tena wameanza kufanya hivyo hii ingine ishe. Tunataka tupigane leo, tunataka tupigane leo. The devil is not a creator, he is an imitator. Shetani si muumbaji, anafanya chenye kilifanywa. Kwa hivyo anataka kutumia mbinu ya kwanza, anataka kuua Yakobo kutumia Esau, vile aliua Abeli kwa kutumia Kaini. Yakobo akajua kukufa nitakufa, lakini nimebarikiwa. Akaanza kukimbia. Biblia inasema Yakobo akaanza kukimbia. Kuna mtu kimbia sasa, kuna kitu kimefanya, kimbia, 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 utauawa, kimbia, unatafutwa, kimbia, anza kukimbia. Hebu keti, hebu keti, hebu keti. Ninajiuliza, how blessed can I be but on the run? Nimebarikiwa lakini nakimbia. Hii ndoa ni yangu lakini nakimbia. Hii shamba ni yangu lakini nakimbia. Hata ukikimbia wewe umebarikiwa. Yakobo alikimbia miaka yake yote, lakini alikuwa amebarikiwa. Ndio maana wakati alikuwa kwa kina Rachel alibarikiwa kwa sababu baraka ni yake. Kama kuna watu wanafanya unakimbia, kama kuna mama mkwe anakukimbiza, kama kuna shemeji anakukimbiza, hawezi toa baraka juu yako. Unaweza kuwa umebarikiwa lakini unakimbia, unakimbia. Unaweza kuwa kuna kitu kimefanyika ndani yako. Nasikia neema ikinishukia. Unaweza barikiwa lakini unakimbia. Kuna watu wanakufuata nyuma. Kuna watu wanakufuata tu. Kimbia! Usiwapee nafasi. Kimbia! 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 Nasikia Roho Mungu akinihubiria. Nasikia Mungu akiniongelesha mimi hapa. Ninawahubiria lakini mimi nasikia akinihubiria. Kimbia! Ukisimama watakuua. Kumbuka waliua Abeli, wanataka kukuua. Tutakimbiaje? Kwa kuingia kwa maombi. Tunawatumia moto. Tutafunga na kukesha. Tunakimbia, tunakimbia. Tunakimbia, hatunyamazi. Fire! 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 Blessed but on the run. Nabarikiwa na mtu anakufuata. Hiyo ndoa ni yako, lakini mke mwenza anakuwinda kukuua. You're on the run. Unakimbia. Hawa watoto ni wako ulisomesha na wamekatazwa wasikupee pesa. You're running but already blessed. Ambia mtu ninakimbia. Nimebarikiwa lakini ninakimbia. Mwambie sina amani, hii ni mbio. Mwambie kuna watu wananifukuza. Kuna watu wananikanyagia. Kuna watu wananitembelea. Kuna watu wananiwinda. Kuna watu wananifuata.
Sikia, Esau anataka kukuua, lakini mbio zenye umekimbia zinaweza kukuua. Uko na wasiwasi, hata watoto wenye umeacha wanaweza pewa sumu. Mbio zako zinaweza kukua, lakini Mungu ahimidiwe amekulinda. Hata kama umekuwa ukikimbia, Mungu amekuhifadhi mpendwa. Hata kama umekuwa na wasiwasi, Mungu amekulinda. Labda umekuwa ukijigonga miguu, labda miiba imekudunga ukikimbia, labda umeanguka kwa matope, Mungu amekulinda kwa mbio zako. Mungu amekulinda na baridi, umepeleka karibu na nyumba yako. Mungu amekulinda. Mungu amekulinda. Mungu amekulinda. Hiyo stress ingekuwa, hiyo viboko vyenye umechapwa vingekuwa, hiyo madhara yenye umefanyiwa ingekuwa, hayo maneno yenye umefanyiwa ingekumaliza, yenye wanaongea kwako ingekuwa. Kuna mtu anakimbia asinyamaze. Kama kuna mtu anamuongelesha asinyamaze. Yeah! Miaka yote Yakobo anakimbia, miaka yote Yakobo anakimbia, miaka yote Yakobo anakimbia. Kuna mtu anakuinda kwa uganga, ugonjwa baada ya ugonjwa, mikosi baada ya mikosi, wanakuwekea uongo baada ya uongo, wanakuta kama naongea na moyo wa mtu mmoja kwa shida, sikia chenye Mungu anakuongelesha. Usiende na watu wengine wenye umekaa nao, naongelesha maisha yako, unakimbia. Baraka zako zimefanya ndugu zako wamekuchukia. Baraka zako zimefanya watu wanakuona vibaya. Baraka zako zimefanya vitu wamekuinuka. Kupendwa kwako kumefanya unachukiwa. Kuna kitu kinafanyika kwa maisha yako. Yakobo alikuwa anakimbia. Alikimbia Esau angemuua. Alikimbia Esau angemmaliza. Alikimbia Esau angemmaliza. Leo Bwana anaongea. Leo Yesu anasema, yeye waambie Jorodana, hata kama wanakimbia washabarikiwa. Hata kama wanasemwa washabarikiwa. Hata kama wamechafuliwa majina washapewa. Sema ni yangu, ni yangu, ni yangu, ni yangu, ni yangu. Kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, ni yangu. Yakobo alipokimbia, hapa penye tumesoma, ako juu ya mlima na bado ni vita. Anaogopa Esau atamuua, lakini amebarikiwa. Kaenda kwa mlima juu usiku, Biblia inasema mtu akamvamia, wakaanza kupigana naye usiku. Nyundo, chochote chenye kiko mbele ya nyundo kinakaa kama msumari. Nyundo, nyundo, hata kama ni kiti, nyundo itaona hii kiti ni msumari, na ikigonga inapasua. Nyundo. Najua uko kama nyundo, umekuwa ukipigana kila kitu chenye kiko mbele yako. Najua huamini mtu yeyote. Biblia inasema Yakobo alipigana na Mungu. Hauwezi shinda Mungu. Yeye amekupea hiyo miguu ya mateke. Yeye amekupea hiyo mikono ya ngumi. Hauwezi mshinda. Hapa nimekuja kugundua Yakobo hakuwa anapigana na Mungu. Alikuwa anajipiga yeye mwenyewe. Kuna mtu amekaa hapa hajui amebarikiwa. Kila mtu ako na jina Yakobo kwa maisha yake. Jina Yakobo Maanisha mwizi. Watu wanakuona wewe ni mwizi. Watu wanasema wewe ni mchawi. Watu wanasema wewe ni malaya. Watu wanasema wewe unaenda kwa majini. Watu wanasema wewe ndio uliua mzee wako. Watu wanasema wewe ndio uliua mtoto wako. Kila mtu ako na Yakobo kwa maisha yake. Yakobo alikuwa anajipiga mwenyewe. Alikuwa hajui yeye ni nani. Na leo nataka nikuulize. Je, unajua wewe ni nani? Yakobo usiku akamenyana na Mungu. Usiku wote wanapigana. Kukaanza kupambazuka. Na malaika akamwambia, niache maana jua linakuja. Naye akasema, sikuachi hadi unibariki. Hajui tayari amebarikiwa. Alizaliwa kama tayari amebarikiwa. Yeye kuuziwa birthright haikuwa makosa, ni Mungu alitaka. Imemletea kukimbizwa, nafikiri hajabarikiwa. Kuna mtu hapa anataka aombewe zaidi. Haujui kwamba neema tayari iko juu yako. Wakati alimwambia sikuachi hadi unibariki, watu wenye wanapigana. Na malaika akamuuliza, jina lako ni nani? Jina langu? Mtu mwenye tunapigana naye anataka jina yangu afanyie nini? Kumbe shida liko kwa jina. Shida yako iko kwa jina lako. Ha! Shida yenye nakukula iko kwa jina lako. Na Mungu akamuuliza, jina lako ni nani? Na Yakobo akajibu, wananiita mwenye sina mume, wananiita mke wa pili, wananiita mwenye sina kazi, wananiita mwenye babangu ni mlevi, wananiita mwenye ni maskini, wananiita mimi ni wa kifafa. Alisema Yakobo, inamaanisha wananiita kilema, ninaitwa maskini, ninaitwa mgonjwa. Wewe si mgonjwa, wewe hujakataliwa, wewe si umbwa, wewe si chenye wanakuita. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Na Yakobo akaambia Mungu, naitwa Yakobo. Na Mungu akamwambia, shida yako iko kwa jina, na kuanzia leo, mama ntelebo haya, kuanzia leo ikentelebo haya, nasikia nguvu za Mungu zikinishukia. Kuanzia leo utaitwa Israeli. Kwako makabila 12 ya Israeli yatazaliwa, na ndani ya makabila 12 simba wa kabila ya Yuda atapatikana ndani. Hautaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Na kwa sababu hutaki niende, nitategua paja la mguu wako. Kuna mtu ameteguliwa paja, labda ndoa yako iliisha, labda uko mgonjwa, umeteguliwa paja. Kwa sababu angeacha paja liwe zima, haungebadilika kutoka kwa Yakobo. Kuna uchungu uko nayo. Israeli ni Yakobo aliyeteguliwa paja, ako na uchungu ndio imcontrol. Kuna mtu nataka nikwambie, shida yenye ulipata ilitaka ikutoe kwa kiburi. Shida yenye ulikutana nayo ilitaka ikufunze amani. Yakobo akateguliwa, akaanza kuchechemea, akasikia uchungu. Yakobo ndiye aliteguliwa, Israeli akabaki. Ndio mahali penye Israeli anataka kwenda, Yakobo asizuie. Mahali penye Israeli anaenda, Yakobo asizuie. Oh my God.
Nani? Wewe si mgonjwa, unaitwa nani? Wewe si duni, unaitwa nani? Wewe hauna kifafa. Usijiite kwa kifafa, usijiite kwa uduni wako, usijiite kwa upumbavu, usijiite kwa ugonjwa, usijiite kwa umaskini. Wewe ni mbarikiwa, jina lako linabadilishwa. Kuna mtu anabadilisha leo. Hautaitwa Yakobo, utaitwa mbarikiwa. Hautaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Waliokucheka wataona umebadilishwa. Wewe si maskini, wewe ni Israeli. Wewe si mgonjwa, wewe ni Israeli. Yeah! Unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Wananiita Yakobo, wananiita Yakobo, utaitwa Israeli. Nimekubariki. Yakobo sasa anashuka, uoga umeisha. Anasema hivi sasa, sitaogopa Esau tena. Oh my God. Asante wenye wanasikia chenye naongea. Anasema sitaogopa Esau tena. Kuna mtu amekaa hapa, hautaogopa huyo mchawi tena. Kuna mtu amekaa hapa, hautaogopa huyo shemeji. Kuna mtu amekaa hapa, hautaogopa hawa watu. Kuna mtu amekaa hapa, anasema ni yako, ni yako, ni yako, ni yako. Yakobo Israeli, Yakobo Israeli. Kila mahali ukisoma unasikia kwamba Yakobo Israeli, Yakobo, Yakobo. Mungu akaambia Yakobo, Mungu akaambia Israeli, Israeli akasema, Yakobo akasema. Kwa sababu kila mahali kuna uyakobo. Kuna makosa hata wewe unajua ulifanya, na watu wanakuita kwa makosa yenye ulifanya. Kuna weakness hata uko nayo, watu wanajua uko na weakness fulani, lakini Mungu amesema utaitwa Israeli. Na ndio maana Biblia inasema Yakobo akawa mzee kiwango cha kufa, na Israeli akajitia nguvu akabariki watoto wake, kwa sababu kuna Israeli ndani mwako. Hauendi kuishi kama Yakobo, unaenda kuishi kama Israeli. Haleluya! Na Mungu ako na mpangilio. Ndio maana Biblia inasema wakati Yakobo alitaka kukufa, watoto wa Yosefu, sijui majina yao, Finehasi na nani, oh my God, walipokuja Yakobo awabariki, akapitisha mikono sikisaka. Oh. Hakutaka makosa yenye alifanywa na Isaka yajirudie kwa hao watoto. Mungu akibariki umebarikiwa. Kuna watu wazazi wenu ndio wameletea hii makosa. Kuna watu wazee wenu ndio wameletea hii vita. Kuna watu ndio wamewaletea hii shida. Lakini leo Mungu amefanya mikono close. Chako ni chako. Hakuna mtu atakunyang'anya. Chako ni chako. Hakuna mtu atachukua. Chako ni chako. Hakuna mtu atana. Yakobo anashuka kwa mlima. Anakuja sasa kutana na Esau. Amebarikiwa, hawezi ogopa. Amebarikiwa, hawezi ogopa. Mwenye alikuwa anamkimbiza sasa hamuogopi tena. Anamwambia hawezi niua. Mungu amenibariki. Akaambia Esau, na Mungu awe mwangalizi wetu. Usipite mpaka huku nisumbua, na mimi sitapita mpaka huku kusumbua. Ninaweka mpaka kati yako na adui. Ninaweka mpaka kati yako na wakusengenya. Ninaweka mpaka kati yako na mchawi. Ninaweka mpaka kati yako na waongo. Ninaweka mpaka kati yako na maadui. Ninaweka mpaka mtu asikiche niongee. Mungu ananiambia nikwambie. Ninaweka mpaka, mpaka, mpaka. Ninaweka mpaka, ninaweka mpaka. Yeah, boundary, boundary. Ninaweka mpaka, boundary, boundary. Ninaweka.
Licha ya uchungu, lakini anasema Esau, nimekukimbia miaka mingi, lakini kuanzia leo nimejua kumbe Mungu ndiye alitaka nikuwe mkubwa. Leo nimejua Mungu ndiye alitaka nitawale. Mtu amenyamaza, baraka zinakupita. Esau, sikuogopi Esau. Mungu ndiye alitaka nikuwe mtawala. Hey! Naweka mpaka, naweka boundary, naweka boundary, naweka mpaka, naweka boundary. Na huyo mchawi, na huyo mfitini, na huyo muongo, na huyo mtusi, na huyo mbaya, ninaweka mpaka leo. Weka nikiona, weka nikiona, weka mpaka, weka mpaka, ninaweka mpaka, ninaweka mpaka, naweka mpaka. Wanapokutana, kwa sababu amebarikiwa, Biblia inaniambia Esau akamkumbatia na akamuuliza hizi zote ni nini? Na Yakobo akamwambia nimebarikiwa, mimi si ombaomba. Hamtaomba maadui zenu. Barikiweni kiwango cha ajabu. Sikuogopi Esau, niko na mali tosha. Sikuogopi Esau, niko na watoto tosha. Sikuogopi Esau, niko na ngamia. Sikuogopi Esau, niko na kondoo. Kuna mtu anaongea kweli? Sikuogopi Esau, ilikuwa yangu, ni yangu. Nataka uivurute, ivurute hivi, ni yangu. Yenye unataka, ni yangu, ni yangu, ni yangu, ni yangu, ni yangu, ni yangu. Oh. Hey. Ni yangu. Leo usiogope walionitusi kwa madhabahu zao. Usiogope wenye walinitusi nyumbani, njaa itaniua. Usiogope wenye walinipeleka polisi kwa sababu ya huduma zao. Hii kuteguliwa ilikuwa kubadilishwa. Najua kuna kitu kiliharibika kwa maisha yako, ilikuwa kuteguliwa. Na hata kama uliteguliwa, umebadilishwa. Wewe si Yakobo, wewe ni Isaka. Watu wanasema mimi ni mke wa pili. Mungu anasema mimi ni Israeli. Watu wanasema mimi ni tasa. Mungu anasema mimi ni mama mataifa. Ndio maana Mungu anasema ninakuwazia mawazo mema. Wakati watu wanasema hautaweza, Mungu anaangalia hiyo positivity. Unaweza. Wakati watu wanasema hautafanya, Mungu anasema utafanya. Ndio maana Biblia inasema wacha wanyonge waseme wako na nguvu, acha maskini waseme ni tajiri, acha wagonjwa waseme wamepona, acha waliofungwa waseme wamefunguliwa, acha waliokataliwa waseme wamepokelewa, acha waliowindwa waseme ni taifa. Mungu anaona kitu ndani mwako. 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 Watu wanasema nini? Mungu anaona kitu. Watu wanatukanana, Mungu anaona kitu. Watu wamekudharau, Mungu anaona kitu. Ni yangu, ni yangu, ni yangu.